السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان الأنوران على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا وهادينا إلى ربنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد ابن عبد الله، عبد الله ورسوله وحبيبه وخليله. اللهم تكرم وتحنن على حبيبك المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. فيا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسد. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا، آمين آمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ana asalib mbalimbali ambazo kwamba amezitumia wakati anapozungumza na viumbe wake, kwa sababu sisi sote ni viumbe wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote ni fuqara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia malaika, kuanzia anbiya, kuanzia wote ambao kwamba waliumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote ni fuqara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah ana asalib mbalimbali, ana namna mbalimbali ambazo kwamba anazitumia wakati anapozungumza na viumbe wake katika Al-Qur'an Al-Karim. Na sote tufahamu ya kwamba katika viumbe ambao kwamba aliwaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna malaika, kuna majini na kuna binadamu. Hakuna binadamu bora zaidi ya mitume alayhimu salatu wassalam. Hii ndiyo aqida yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, ya kwamba daraja ya juu zaidi ambayo kwamba anayoweza kuifikia binadamu ni daraja ya nubuwa, utume. Na daraja hii ama rutuba hii au manzila hii haipatwi kwa kufanya ibada nyingi, haipatwi kwa kujipinda, bali huja ni istifa, ni uteuzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika binadamu viumbe bora zaidi ni anbiya alayhimu salatu wassalam, ni manabii. Sawa sawa ni anbiya ama ni mursalina, kwa sababu kuna tofauti baina ya anbiya na mursalin. Na katika hao mitume bosi wao na kiongozi wao ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio aqida yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa. Anasema al-Imam Ibrahim Laqani rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu anhu katika mandhuma yake Jawharatu Tauhidi, wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Wa afdalul khalqi, na kiumbe bora zaidi, afdal, tumia sigha hii ya afdal katika wizani wa af'al, katika sigha za mubalagha, na kiumbe bora zaidi, wa afdalul khalqi, na kiumbe bora zaidi, ala al-itlaqi, kwa kukata, kwa maana hakuna chenga chenga, hakuna maneno maneno katika suala hili ya kwamba wa afdalul khalqi, bora zaidi ya viumbe wote, ala al-itlaqi, kwa kukata, nabiyuna, ni mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Famil ani shiqaqi, toka katika mizozo, toka katika mizozo. Ajib, aje kiumbe mmoja Mwalbania mmoja Muhammad Nasir Ibn Nuh As-Saati maarufu Albani, anakuja kusema ya kwamba mpaka sasa hivi yeye hajapata dalili ya kumkinaisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio kiumbe bora zaidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani wewe nani? Yani wewe nani? Tunapozungumza wanaume ama tunapozungumza ulama ama tunapozungumza watu ambao kwamba wanaweza kunena, wewe nani? Wewe ni katika wao? Ha? Maana walivyokuwa watovu wa nidhamu wanasema hum rijalun wa nahnu rijal. Tu anazungumza kina Alimamu Abu Hanifa, kina Alimamu Shafi, kina Alimamu Ibn Hajar al-Asqalani, kina Alimamu Suyuti, ambaye kwamba katika tarikhi ya Uislamu hakuna mwana wa chuoni ambaye kwamba aloandika vitabu vingi zaidi ya Alimamu Suyuti. Ameandika zaidi ya vitabu 950, riwaya zingine zinasema ameandika vitabu 1500. Alimamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Hakuna fani katika funun isipokuwa Alimamu Suyuti ameziandikia. Hakuna fani yoyote isipokuwa Imam Suyuti ameandika. Kuja kwenye usulul fiqh ameandika, ukija kwenye alqawaidul fiqhiyya ameandika, ukija kwenye ulumi alquran anayo al-itqan, ukija kwenye nahau, ukija kwenye nini, kwenye kila fani, ukija kwenye hadithi huko sasa hadith wala haraj. Ukija kwenye hadithi wewe utaweka kikao cha kuzungumza musannafati na tungo za Imamu Suyuti katika hadithi mwezi mzima na bado hujazimaliza katika ilmu alhadith. Kiletewa kitabu kimoja tu cha Imamu Suyuti cha fani, basi wewe unaweza ukaketi mwezi mzima huelewe ameandika nini Alimamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Angalia rasaili zile tu ambazo kwamba zilizokusanywa katika kitabu chake kinaitwa Al-Hawi lil-Fatawa, Al-Hawi lil-Fatawa ile jalad 2. Angalia zile rasaili zilizoko pale, kwenye kila fani unakuta kuna risala ameandika. Sasa zile ndogo ndogo, kuna zingine sasa pana pana zile, kuna maajimi zake, si kuna nini, kuna nini. Kila fani Imam Suyuti, fani korofi korofi, si mantiki, sijui nahau, sijui nini, zote ameandika. Huyo ndo Alimamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Anaandika kitabu kueleza afdalia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali katika Al-Hawi ameandika kitabu kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa mpaka kwa malaika. Ametumilizwa mpaka kwa malaika. Soma Quran, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe isipokuwa uwe rehma kwa viumbe wote. Hatupo katika kuichambua hii aya, lakini inaonyesha kwamba mtume ametumilizwa kwa alamin, kwa alamin. Na sote tufahamu kwamba alalamu kullu ma siwa Allah. Tunapozungumza alam ni kila asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamhusu na ametumwa kwa ajili yake. Sallu ala alhabib. Sasa anakuja mtu anasema hum rijalun wa nahnu rijal, wao ni waume na sisi ni waume. Katika waume upo? Suyuti anapowekwa pale yeye mmoja tu, nyinyi mletwe 1000 pale, bado mizani itakuwa ni nyepesi. Ya Suyuti itakuwa nini? Itakuwa nzito. Kuna tofauti baina ya dhakar na rajul. Kuna tofauti baina ya nini? Ya dhakar na rajul. Dhakar kile mwenye udhu dhakar basi ni dhakar, lakini rajul, arrujula la tahsul illa bil'amal, illa biljid, illa bililm. Imam Shafi rahimahullah ta'ala alikuwa akisema alilmu rajulun. Kwa hivyo wewe ni dhakarun, sio rajulun. Kuna rijal, kuna rijal. Anta dhakarun walasta rajulan. Sema hum rijalun wa nahnu dhukur.
So hum rijalun wa nahnu rijal. Sasa Albani ni mtu wa ajabu sana, anapo ulama yote, ijma ya ulama ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio afdalul khalq, afdalul khalqi ala itlaqi nabiyuna. Wewe unakuja kuvunja ijma, unasema kwamba hujapata dalili. Ndio yule mmoja kule Mombasa alisema hawa mashekhe wa maulidi, hawa watu wa maulidi masufi kila siku hutudanganya, ilikuwa ni amu, kila siku hutudanganya, si inna Allaha malaikata yusalluna ala nabi, hutuambia Mwenyezi Mungu asema hivi, mimi nimetukua msahafu, nimezengea katika msahafu mzima, hii ni aya sijaiona. Asema mmezengea msahafu mzima, hii ni aya sijaiona. Hao watu warongo sana hawa. Sasa huyu tutaketi kunena naye? Tutazungumza naye? Tutazungumza naye huyu? Rufia anhu alqalam, si ndio? Unaona hivyo, rufia anhu alqalam walaysa yasihu fi aladhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Moja katika washairi anasema haingia akilini umwambie mtu sasa hivi tuko mchana na jua laonekana laangaza na nini, afu akwambie nipe dalili ya kuonyesha kwamba sasa hivi ni mchana. Mchana jamaa, mchana hitaji dalili. Mchana hitaji dalili. Wa tawdihu alwadihati min ashkali almushkilat, anasema wataalamu, kuweka wazi lo wazi ni katika mashakili magumu zaidi. Kitu kiko wazi sasa mtana, waambie tubainishe kwamba sasa hivi ni mtana. Haya, tafuta dalili sasa. Kwa hivyo tunapozungumza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni afdalul khalq. Sasa tunapokuja katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu amewahutubia manabii wote kila mmoja kwa nani? Kwa jina lake. Isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika sehemu za khitabi zote imekuja ni rasul au nini? Nabii. Ya ayuha nabii, ya ayuha rasul. Mtaweza kusema ambona kuno ile wama Muhammadun illa, hii si khitabi. Hii si nini? Hii si khitabi. Hii ni katika maqamul khabar. Mwenyezi Mungu atupa habari, tuzungumza katika maqamul khitab. Sehemu za khitabi zote Mwenyezi Mungu ameanza jina la mtume kwa rasul au kwa nani? Kwa nabii, tofauti na manabii wengine. Ile sio ma Muhammad na sehemu zingine katika maqamul khabar, ile ni katika maqamul khabar, atolea habari Mwenyezi Mungu, hayupo katika nidaa, hamuiti. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ile muifahamu uzuri sana. Lakini si hivyo tu, kirejea katika Al-Qur'an Al-Karim, kirejea katika surati Taha, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia Nabii Allah Musa alayhi salam alipokuwa akienda katika miqat ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kule sehemu ambayo kwamba alikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimteremshia wahi ndani yake. Na hapo kabla hatujasonga mbele, tuweke masala sawa, masala mamoja katika masaili ya tauhidi sawa, ambapo kwamba yanakosewa sana. Sisi katika akida yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala munazzahun anil makan, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa kutokamana na nini? Na sehemu. Sisi tunaitakidi na ndio itikadi ya Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu tuambie ni Al-Ghani, ni Al-Ghani, yeye ni mkwasi, ni mkwasi kutokamana na kila kitu, amejitosheleza kutokamana na kila kitu, na kila kitu kinamhitajia yeye. Sasa ikiwa hii ndio itikadi yetu, alafu ukaja ukasema Mwenyezi Mungu yuko sehemu fulani, maana yake ile sehemu anaihitaji. Kwa aqida yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala munazzahun anil makan, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa kutokamana na nini? Na sehemu, kwa sababu amkina zote, sehemu zote ni nini? Ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla Mwenyezi Mungu hajaviumba vile viumbe alikuwa wapi? Sema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Mbingu ni kiumbe, mbingu ni dharf. Mbingu ni nini? Ni dharf. Lakini mbingu ni makhluq, ni kiumbe amekiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakikuwako. Kwa sababu sisi tufahamu kwamba kana Allahu qabla kulli shay, Mwenyezi Mungu alikuwako kabla ya kila kitu.
Alikuwako Mwenyezi Mungu, riwaya inasema alikuwako Mwenyezi Mungu na hawala wakati huo alokuwako hakuwa na kitu chochote, hakukuwa na kitu chochote. Ukisema kwamba alikuwako Mwenyezi Mungu, na riwaya ipo katika Sahih Bukhari ikhwani, ukisema Mwenyezi Mungu alikuwako na kulikuwa hakuna kitu chochote, kwa maana alikuwako yeye peke yake, hakuna mbingu, hakuna arshi, hakuna kursi, hakuna nini. Kisha Mwenyezi Mungu ndo akaumba mbingu, akaumba arshi, akaumba kursi na akaumba kila kitu. Kwa hivyo hizi ni makhluk zimekuwako baada ya kuwa zilikuwa haziko. Sasa ukisema Mwenyezi Mungu yuko ndani yake, tutakuuliza kabla ya kuziumba hizi alikuwa wapi? Kisha ukisema Mwenyezi Mungu ameketi ndani ya kiti cha enzi, ameketi. Ukisema ameketi, bila shaka sasa yeye Mwenyezi Mungu na kiti kipi kitakuwa ni kikubwa? Bila shaka kiti, kwa sababu mimi ili kiti hiki kinienee lazima kiti kiwe kikubwa ndio kinienee mimi, lakini mimi nikikuwa mkubwa zaidi ya kiti nitakuwa sitoshi. Kwa hivyo kuna ishkaliyati nyingi sana za aqida ambazo kwamba sisi shababu yatakikana tuzielewe, kwa sababu ndizo zinazozunguka katika nini? Katika saha, katika uwanja. Tuambiwe kwa kuna ofisi ya Mungu huko kuna sehemu ameketi. Tuambiaje? Waona Mwenyezi Mungu alipotaka kufanya nini? Kumpa swala tano, Mwenyezi Mungu alimuita ofisini kwake huko, aenda akachukue huko. Kwa nini asimpe sehemu zingine? Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Inawezekaje ishkali kama hivyo nawe ikafanya nini? Ikakushtusha ukashindwa kujibu wewe kama talibul ilmi wa kitariqa wa ahlus sunnah wal jamaa. Suali lingine kuja, Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allah Musa alayhi salam aenda akazungumza naye kule Turi Saina, kule naye kuna ofisi nyingine ya Mungu. Sisi tunaelewana? Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anafanya atakacho. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizi anachokifanya. Kwa maana Mwenyezi Mungu akitaka kumpa mja wake wahi anampa vyovyote atakavyo na sehemu yoyote aitakayo. Haimaanishi kwamba hiyo sehemu ndio yuko nani? Ndio yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukamwambia thumma stawa ala al-arsh, kisha akatulizana ndani ya nini? Ya arshi. Unajua ukisema aliumba arshi kisha tayari ushathibitisha kitendo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa hajafanya kisha akafanya nini? Akafanya. Na sisi tunafahamu kwamba afaalullah Subhanahu wa Ta'ala ni kadima, zote ni za tangu. Sasa ukisema alifanya kabla, hauko nyuma hajafanya, maana yake umemthibitishia Mwenyezi Mungu kitu ambacho kwamba nini? Ni hadith, na kumthibitishia Mwenyezi Mungu sifa ambayo kwamba ni hadith ghairu jaiz. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo haya masaili kila kitu, ndio maana yake elimu ya aqida inaitwa ilmu al-kalam. Kwa sababu gani? Masuala yake ili uelewe yahitaji maneno mengi. Sasa kama mtu hujasoma haya masala unaweza ukachanganywa. Kwa hivyo tuzingatie sana hapo. Sasa Nabii Allah Musa alayhi salam alipokuwa akienda katika miqat, Mwenyezi Mungu anamwambia wama ajalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilichokufanya uende haraka uache nyuma watu wako ewe Musa? Nabii Allah Musa akasema qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litardha. Kaambia ya Rabbi, hawa watu wananifuata mimi wako nyuma yangu. Wa ajiltu ilaika rabbi litardha, ya Rabbi mimi nimefanya haraka kuja kwako ili uridhie. Nabii Allah Musa alayhi salam aenda haraka, afanya haraka kuitika wito wa Mola wake ili amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sasa alipokuwa akimzungumzia bosi wa manabii Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Allah, tumeona kuzungua zungua kwako uso wako mbinguni, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, hakika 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 tutakuongoza qibla ambacho kwamba tutakuelekeza qibla ambacho kwamba utakiridhia. Sallu ala alhabib. Mwenyezi Mungu afanya kumridhisha nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huku Nabii Allah Musa alayhi wasalam afanya kumridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio nani? Ndio Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukiwa katika siku ya Maulid, Maulid Day, haya ndio mambo ambayo kwamba yatakana tuelezeane.
Na tunaporudi katika majumba yetu pia tueleze haya katika majumba yetu, tueleze haya mazuri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika familia zetu. Huwezi kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukafanya nini? Ukammaliza. Ndio Alimamu Al-Busiri katika Al-Burda alimsifu Mtume, mwisho akasema famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Allah asema famablaghul ilmi, basi tunapomsifu Mtume tukaenda tukarudi, tukaenda mashariki magharibi, tunapochoka tunasema famablaghul ilmi, basi upeo wa elimu ya binadamu tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, annahu basharun, ya kwamba yeye nani? Binadamu katika hali ya kimaumbile, wa annahu khairu khalqillahi kullihim, na hakika yeye Rasulullah ndiyo mbora wa viumbe wote. Maana hatuwezi kumsifu tukafanya nini? Tukamaliza. Maana yake unajua nini? Yaani tayari Mola Subhanahu wa Ta'ala unajua kashatangulia. Sasa sehemu ametangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, afu naambiwa na sisi tufanye nini? Tuingie. Tutapaweza hapo? Inshallah tuishie hapa. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ziko program zingine ambazo kwamba zitakana zifuate, wa ila tukianza kunena hapa tutafika usubuhi. Sheikh Muhammad Bakari asemaje kwenye ile kasida yake, tukiamua kusema hamtuwezi.
Ya Rasulullah, ni haki kwetu sisi kukusifu. Mashallah, mashallah. Hii yote hii ni furaha ya kuzaliwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama alivyotuthibitishia Maulana Jalla Jalal kwamba laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi kwa kutuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni taa yetu, ni kheri yetu, ni maisha yetu, ni baraka zetu, ni ustaarabu wetu. Hapa tunakaa kwa kufurahiana kwa sababu ya kazi kubwa aloifanya Muhammadur Rasulullah, mafundisho yake. Wallahi saa nyingine nawaza mpaka nasema kama nitabahatika kuingia huko peponi, basi nimuone Mtume nimkumbatie tu kumshukuru, kwa sababu mfano kama mimi nina mke zaidi ya mmoja. Wajua kuchunga ng'ombe hata wawe 100, juzi nilikuwa nikimwambia Sheikh Nasoro ni rahisi kwa sababu wote umewazidi akili, lakini kumchunga binadamu mmoja mwenye mtizamo kama wewe, mara nyingine ana akili kuliko wewe, si kitu rahisi. Lakini kinachosababisha uweze kumcontrol mke ni mafundisho ya Rasulullah. Ingekuwa si mtume tusingewaweza. Wanawake wanahubiriwa na dola zote duniani, mwanaume na mwanamke haki sawa, lakini mwanamke kwa itifaki yake ya dini na kumkubali mtume anasema hapana, haki si sawa, sisi tupo chini ya wanaume. Mmoja kati ya wake zangu leo ya Ijumaa, kuna sehemu ana deni lake milioni 7 ya Kenya, ambao huku kwetu Tanzania ni milioni 150. Haki yake anadai kwenye benki fulani fulani. Sasa itakiwa saini yake, wameenda watu wa kumwakilisha yeye ili apate zile pesa, wamekataliwa kwamba asipofika mwenyewe haki yake basi shapotea. Sasa ananiambia hapa kinachotakiwa ni safiri, na mimi nikamwambia haiwezekani watu wa benki wawe na amri juu ya mtu ambaye anategemea kupewa amri. Sasa mimi nasema Milioni 150 si kitu, wacha zipotee, lakini mimi sikuruhusu uende. Kilichobakia alikuwa akitokwa na machozi huku akisema, wewe ndo kila kitu kwangu na taa yangu kwako ndo pepo yangu, na hiyo ni dunia. Basi kama umeamua hivyo basi. Mimi mwenyewe tu nikafanya rahma, nikamwambia basi takuruhusu uende. Hii ni toa kubwa sana hii. Mtu akose pesa zake hivi hivi kiasi ambacho katika hizo pesa hata milioni siwezi kumpa. Nimpe sababu gani? Lakini kwa ile taalim, ukisikia laqad manna Allahu ala almu'minin, taalimu iliyopita kwa Mtume Muhammad, ilikuwa na uwezo wa kunikhilifu, lakini lile joto na makucha yake yameshuka chini. Kwa hiyo tunafurahia ule utendaji wake Rasulullah. Kwa hiyo yule ambaye haenjoy kuzaliwa kwake leo, huyu ana mapungufu mengi, kwa sababu hapa imekuja alal mu'minina, kwa waumini, lakini ghair mu'minina pia wananufaika sana na Mtume. Ingekuwa si utu alioufundisha Mtume, hayo mafuta si yanapatikana Uarabuni, yasingefika huko. Lakini mpaka wasiokuwa Waislamu wana masheli, hizi zote ni fadhila za Rasulullah. Sasa tutaendelea kusema na tuna haki ya kusema na tuko tayari pesa zipotee, wakati upotee, lakini tumhubiri. Mimi binafsi najiproud kuwa naye, kumtambua yeye, kumtambua yeye. Vyumba havijajaa vyumba. Asubuhi kuna ahli yangu mmoja alikuwa namwambia, angalia nyote sasa hivi mnanyonyesha, kwa hiyo kiprotokol na mimi nanyonyesha, mambo gani haya? Sasa hapa kuna nafasi tujazie. Naongea kwa kujiamini kwa sababu najua kuna mafundisho ya mwamba Muhammad yamepita. Unajua kinachosema, inshallah Allah akupe mwenye kheri na wewe. Sema safi sana. Umeona hivi vitu hivi. Sasa binafsi Othman Michael kwa kweli anaenjoy kumpata mtume, na ukinipokonya mtume umenimaliza. Ukinipokonya mtume umenimaliza, sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana eh? Sasa tumfurahie mtume kwa upande mwingine sasa. Ladha juu ya ladha. Tumfurahie mtume kwa upande mwingine, na maiki hizi namuelekezea sharifu wetu. Hapa tunaye sharifu wetu Sheikh Abubakar. Tunampenda kwa sababu ni zile zile ngozi na rangi za Mtume Muhammad. Na rangi hizi habari zake kubwa. Hapo baadaye tutaatfia rangi kidogo. Kwa hiyo Sheikh Abubakar, naona huu ndio wakati. Hizi maiki, Sheikh, mbona maiki za juu hazijafunguliwa leo? Hazina furaha na mtume maiki bwana. Basi zifanye maarifa. Sheikh, tukutafutie position au tufanye vipi? Sio kwamba uko mbali nao au uje kwa huku. Ukae chini, ukae juu. Chini. Chini ndio bora.
Leo siku ya chini tu.
Na basi sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumekuja hapa kumfurahikia Mtume. Kwa hivyo tumeamua leo kumfurahikia Mtume. Kwa hivyo tunatia fatha, kazi ianze ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha binat al-kabul wa tamami kulli sul wa ghufran adh-dhunub wasturu al-uyub jali habibi mahbubi sirri al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Swala Mtume anze. Salam maulid yote salam. Yaka.
Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anami.
Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anami.
رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام.
ربي صل على
سيدي نبينا أشرف تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهباه من رب الأنام.
نبينا أشرف
الله ومحيا كبدر منير فلا شك أنه ختامي. وكان جالسا في المحافل والله وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام. لما رأيت به يقينا الله لما رأيت به يقينا فسحت صيحة باهتمامي. قرة العين يا حبيبي
نبينا أشرف
ولا يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي.
ربي صل على محمد نبينا أشرف
والله أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام.
ربي صل على محمد نبينا أشرف
الله وغفر للأشياخنا جميع بني محمد على تمام.
ربي صل على محمد نبينا أشرف
الله سيد عمر وثاني عفيفة بكر علم العلام. نجلي شطاني ونجلي شطان نسبة لهم صلي. ناس صلوا يا ناس صلوا على النبي النبي على النبي. الله لنبلغ لنبلغ لا لنبلغ لا أمنا بالختام الختام أمنا بالختام. الله يا ربي صل ربي صل ربي صل على محمد مولانا على نبينا نبينا على أشرف الأنا أنا على أشرف الأنا. هو الله يا ربي صل يا ربي صل على محمد محمد على محمد. على مغردة مغردة تفا مغردة حولو حول الحمام الحمام الله الله حول الحمام الله يا ربي صل يا ربي صل يا ربي الله على محمد محمد الله على نبينا نبينا على أشرف الأنام الأنام الله أشرف الله يا آله وصحبه جميعا وتابعينا بلا صرام. على نبينا أشرف على نبينا أشرف الأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه
صلى الله عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستديرا فيض البركات على ما ناله وأولاه، وأثني بحمد موارده سائغة هنية، متطيا من الشكر جميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأزلية المتنقل في غرر الكريمة والجباه. واستمنع الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. واستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطأ.
اللهم صل وسلم عليه.
واستمجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطأ.
اللهم صل وسلم.
وأنشر من قسوة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلا.
اللهم صل وسلم عليه.
واستعينوا بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عاطر اللهم يا كريم بعرف شذي من صلاة وتسليم.
اللهم صل وسلم. اللهم صل على أحمد وآله وصحبه لهم سرمدا. اللهم صل على أحمد وآله وصحبه لهم سرمدا. اللهم صل على أحمد وآله وصحبه لهم سرمدا. Sadia Allah ala Hamada Hamada wa سرمدا. فيا ربي اغفر لي ذنبي مضى وأنت الغفار لمن اهتدى. الله اللهم الله على حمدا الله وآله وسلم سرمدا. فيا ربي اغفر لي ذنبي مضى وأنت الغفار لمن اهتدى. هو اللهم صل الله على حمدا الله وآله وصحبه. أسرمدا أويس البراوي يمدحه إمام الورى سيد أحمد. اللهم على حمد الله وآله ومرحبا. فصلوا على الهاشمي أحمد وآله وصحبه له سرمدا. على أحمد هو اللهم صل على أحمد وآله وصحبه لهم سرمدا سرمدا. الله على أحمد الله وآله وصحبه الله سرمدا. وصلي وسلم مسلسلاتي كما قد بدأت به أنشدا سرمدا. الله أحمد سرمدا. اللهم صل على أحمد وآله وصحبه لهم سرمدا. الله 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 هو وآله وصحبه الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
ولما أراد الله تعالى ولما أتم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
قمرية. وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا النبي سلام عليك، الله يا رسول سلام عليك، يا حبيبي يا حبيب سلام عليك، الله صلوات الله عليك. الله أشرق البدر علينا فاختفت منه البر مثل حسن كما رأينا قط يا وجه سروري. النبي سلام عليك، الله يا رسول سلام عليك، يا حبيب يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدور. النبي سلام عليك، الله يا رسول سلام عليك، يا حبيب يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. النبي سلام عليك، الله يا رسول سلام عليك، يا حبيب يا حبيب سلام عليك، الله صلوات الله عليك. الله صلى الله على محمد صلوات الله عليه وسلم. مرحبا
صلوات الله عليه وسلم.
مرحبا الله ربي فارحمنا جميعا بجميع صالحات tume Allahu ala
Muhammad
marhaba
salawatullahi alayhi wasallam.
Marhaba Allah ya Rasul Allah jina lizi liziyara alqasidina tume
Sallallahu ala Muhammad.
Marhaba
Salawatullahi alayhi wasallam.
Marhaba Allah minka nartarji shifa inda rabbil alamin tume
Sallallahu ala
kila jai kwa sheikh.
Marhaba atullah marhaba ya Rabbi tupe baraka utuondole mashaka. Marhaba sallallahu ala Muhammad. Marhaba
Salawatullahi alayhi wasallam.
Marhaba tupe pesa twende Maka.
Marhaba
Allah na Madina kwa Mtume.
Marhaba
Sallallahu ala Muhammad. Marhaba
Salawatullahi alayhi wasallam.
ya Kula ajaye kwa shari.
Marhaba
Allah waijua ya kisiri.
Marhaba
Sallallahu
ala Muhammad.
Marhaba
Salawatullahi alayhi wasallam.
Alama ivunde yake dhamir
Marhaba
asiweze kusimama.
Marhaba
Sallallahu ala Muhammad. Marhaba hawa
alayhi wasallam.
Alim mahaba yake nabia moyoni ameniingia. Aba sallallahu ala Muhammad. Marhaba
Salawatullahi alayhi wasallam.
Alam mara asiweze kuvumilia.
Marhaba
Aba wacha kunishambulia.
Marhaba
Sallallahu
ala Muhammad. Salawatullahi alayhi wasallam. Aba
ومحيا كالشمس منك مضيء أسفلت عنه ليلة غراء. ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيوم وازدهاء.
اللهم صل وسلم.
يوم نالت بوضع ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء.
صلى الله عليه
وأتت قومها بأفضل مما حملت قبر مريم العذراء.
اللهم صل وسلم.
مولد كان وبال عليهم ووباء.
صلى الله عليه.
وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى حق العلاء.
اللهم صل وسلم.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مورده الشريف أئمة ذو رواية وروية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عذر.
اغفر اللهم قدره
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد الله محمد ومحمودنا مرادنا لقائه. محمد محمودنا مرادنا. الله محمد محمودنا مرادنا لقائه. محمد محمودنا محمودنا. الله رسول الله رسول الله غثنا يا رسول الله رسول الله
رسول الله أغثنا يا رسول الله.
الله هو البشر من البشرية أغثنا يا رسول الله. ولكن ليس كالبشرية. الله الله ولكن ليس كالبشرية أغثنا يا رسول الله. حبيبنا محمد هو
يا رسول الله.
الله حبيبنا محمد أغثنا يا رسول الله. ممجد موالي
أغثنا يا رسول الله.
الله ممجد مواعيد أغثنا يا رسول الله. الله الحمد لله دائما سرمد.
الحمد لله دائما سرمدا.
الله وصلي صلاة محمود سرمد.
الحمد لله
ضاعفة مضاعفة بما قصدوا سرمد. عند الله موجود وعند الله وعند الله موجود سرمدا. ولا يفنى ولا يفنى ولا يفنى ولا يفنى ملك لا سرمد. الحمد لله دائما دائما سرمدا.
Allah ya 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 Allah Allah ya Allah ya Ahad ya Allah alzimna bitauhid ya Allah ya Bashir bashirna ya Allah bil karamati wa ridha ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah ya Allah ya Allah ya huwa Allah ya Tawwab tub lana ya Allah ya amna wanzurna ya Allah ya thana dhul hamdi ya Allah ثبتنا في توحيد يا الله هو يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا روشي الله الله يا تواب تب لنا يا الله سامحنا ووالدينا يا الله يا رؤوف يا رحيم يا الله ارحم ابننا ناصر يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله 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 يا إلهي ندعوك يا الله الصلوات لرسول يا الله يا منان وسلام يا الله على الآل والأصحاب يا الله الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله الله يا سميع أجب لنا يا الله يا الله الله بالمقدار حبيبك يا الله يا شرع شارع أحمد دين ما بنبي بدا جماله مصطفى كبدر في كما على تمام لها تمام الحال لا ميعو لم ترى جسماني على ثم المحب والمحب عاشق برؤية حبيبي. اللهم اللهم صل على محمد و اللهم اللهم صل على.
Muhammad wa ali Allah Allahumma Allahumma Allah Allah Muhammad Allah Jalilu Jalilu Jabil Huda Allah Da'ana Allah Halimu Halimu Azahilmu Allah ma fil wara kamithli Allah khiyarul khalq ختام الأنبياء على دنا فتا نفتا دلا على مقام لم يقوم على اللهم اللهم صل على Muhammad على اللهم اللهم صل على Muhammad اللهم اللهم صل على Muhammad wa ali اللهم اللهم صل على Muhammad وناسكلهم فاتا ونحن من غلمانه صلي هو على Muhammad وعلى صلي يا ربي دائما على النبي حواله اللهم صل على فكم بنصر عبدكم ويسوع قد هوى به. اللهم صل على Muhammad الله قابل بالفيض لا تذا وصبك صبي مزنه الله هو الله مؤمن الله كرامة لأحمد على مصطفى وجاهه الله الله يا رسول الله يا حبيب الله الله يا رسول الله يا حبيب الله الله يا رسول الله الله يا رسول الله الله يا رسول الله الله يا رسول الله يا حبيب الله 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 يا رسول الله يا حبيب الله الله يا رسول الله حبيب.
Allah ya Rasul Allah, Allah ya Rasul Allah, Allah shalillah ya Jailani shalillah, Allah shalillah ya Jailani shalillah, Allah shalillah ya Jailani huwa huwa huwa, Allah shalillah, Allah shalillah, Allah shalillah, Allah shalillah ya Jailani wali, Allah shalillah ya Allah shalillah Jailani, Allah shalillah huwa, Allah shalillah, Allah shalillah, Allah wajadi Rasulullah animu, Allah wajadi Rasulullah animu, Allah ana Abdul Qadir dama ezewa, Allah ana Abdul Qadir dama ezewa, Allah shalillah, Allah shalillah huwa Allah shalillah ya Jailani, Allah shalillah, Allah Allah huwa maulana, Allah Allah huwa maulana, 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 oh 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 oh, Allah huwa maulana, Allah huwa maulana, Allah huwa maulana, Allah huwa maulana. Shilillah ya shilillah ya shilillah, shilillah ya shilillah ya shilillah, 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 Abdul Qadir, Allah shilillah, Allah shilillah, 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 Allahu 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 Allah, Allah Allahu Rabbi Majidi, Allah wa Rasuli Muhammad,
Wala wa baitullahi munzari. Allah atufu sab'a marati. Allah wahijati fil jumu'ati. Wala fatilka al-yawm la azharu. Allah ma ale ithnain kama yali. Allah ya sadati faqarribni. Allah ila rabbi faduluni. Allah likai ana la maqsadi. Allah idha mitu fatahiruni. Allah faaghsiluni bima waradi.
Utapita nishadi kidogo hawa hawana tabaraka Allahumma salli rahman khalaq
Eh? Allah Allah Allah
utachelewa. Basi.
Allah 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 huwa Allah huwa Allah. La ilaha illa Allah sayyiduna Muhammadur Rasul. Haqu la ilaha illa Allah habibuna Muhammadu. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha, law kanat ad-dunya tadumu li ahliha, lakana Rasulullahi hayya wa baqiya. Huwa al-hayyu ba'da al-hayy ma laysa maytatu, huwa al-hayyu ba'da al-hayy ma laysa maytatu, huwa al-baqu ba'da al-baqi yabqa mu'abbada. Haqqu la ilaha illa Allah sayyiduna Muhammadur. Haqu la ilaha illa Allah habibuna Muhammadu. Saqanu al-hubbu kasat al-wisali, faqultu li khamrati nahwi ta'ali, sa'at wa mashat li nahwi fi kuusi, fahimtum bisakarati baina almawali. La ilaha illa Allah habibuna Muhammadu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Ali. Alhamdulillah. Salam. Swali Mtume. Alhamdulillah. Hafla yetu imekwisha. Kwa hivyo Sheikh Shafi atatoa kalma kidogo ya kushukuru hali iliyokuweko hapa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumefanya dhikri hapa, tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taban kizingatia abiati ambazo kwamba zilikuwa zikisomwa hapa na abiati ambazo kwamba ndani yake kuna kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kuna kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake hiyo ni tauhidi. Lakini kuna biati zingine ambazo kwamba zilikuwa zikisomwa hapa, ni za kutukumbusha, ni za mauidha, za kutukumbusha akhira, za kutukumbusha kifo, za kutukumbusha kwamba hii ni dunia haidumu. Lakini ndani ya biati ambazo kwamba zilizosomwa hapa kuna salatu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kutawassal na mabwana wakubwa, kutawassal na mtume, kutawassal na masahaba, kutawassal na ulama. Kuna mambo mingi ambayo kwamba yaliyofanywa ndani yake. Najua sisi sio tariqatul Qadiria, sisi tariqa yetu ni tariqatu Alawia, tariqa ya Saad Ali Baalawi ndio tariqa yetu. Lakini turuki zote, wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfa min albahri au rashfa min ad-diyami, zote turuki zote zatoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na turuki zote sisi za masufi zinatoka kwa Sayyidina Ali karramallahu wajha. Hawa Kadiria mkisoma nyinyi silsila ya tariqa yenu bila shaka inafika kwa Sayyidina Ali, lazima ipite kwa Sayyidina Ali. Kija kwetu sisi tariqatu Ali Baalawi lazima ipite kwa Sayyidina Ali. Ukija si kwenye tariqatu Naqshbandia lazima ipite kwa Sayyidina Ali. Ukija si tariqatu Shadhulia lazima ipite kwa Sayyidina Ali. Tariqatu Rifaiya, tariqatu Siddiqia, tariqatu Darqawia, turuki ziko nyingi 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 sana, lakini zote ni wasaili tu za kutufikisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi ni njia za kutufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utakuta kuna mwingiliano ndani yake. Allahumma salli. Utakuta hata katika hizi tawassul za Qadiria ambazo kwamba zilikuwa zikisomwa, utakuta kuna tawassul na kina Al-Habib Omar bin Smith, na tawassul na kina Al-Habib Abu Bakar yule Ali Sheikh Abubakar bin Salim alikuwa mmoja katika ulama wakubwa, Al-Habib Ahmad bin Smith, Abubakar bin Smith, Al-Habib Ahmad bin Smith, Al-Habib Umar bin Smith, wote hawa ni ulama ambao kwamba katika hizi tawassul nasikia na tawassul nao kuonyesha kwamba hizi turuki zina nini, zina mwingiliano. Hata mimi pia nakumbuka kipindi cha nyuma 2015 nakumbuka shakufundisha markazi moja, zawia moja ya Qadiria, kabla sijaondoka, ilikuwa Ilala Msimbazi Center pale. Kuna zawia ndogo pale ya khalifa mmoja anaitwa Khalifa Omar, kama mnamjua. Khalifa Omar Marwa, aiwa. Khalifa Omar Marwa, aiwa. Nilifundisha pale kwa muda, na wanafunzi wengine wetu sasa hivi washakuwa makhalifa, wengine washakuwa nini, wanaongoza mazawia. Lakini pia kuna kijana wake mmoja pale tulimchukua kaenda kusoma Darul Mudathir. Nafikiri sasa hivi anakaribia kumalizia. Darul Mudathir ni markazi ambapo kwamba ya tariqa Ali Baalawi. Kwa hivyo hizi turuki zote ni kitu kimoja. Kwa hivyo haya aliyofanya yote haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Kwa sababu sisi katika sheria huwa tunahukumu ile makusudio, hatuangalii nini madhhar. Al-ibratu fil uqudi lilmaqasid wal maani la lil alfadh wal mabani, kanuni hiyo ya qawaid al-fiqhiyya sema hivyo. Al-ibratu fil uqudi lilmaqasid wal maani, ibra mazingatio katika mafungamano yote, lilmaqasid wal maani, makusudio na maana iliyoko ndani yake, la lil alfadh wal mabani, sio yale matamko na majengeo, watu wakohoa, watu wafanya hivi. Angalia pale hufanywa kitu gani, husemwa nini, wala watu hunena nini. Sheria ndo hukumu hivyo, haihukumu nini mabani, jina. Hatuhukumu jina sisi, tunahukumu kilichobebwa na nini, na jina. Mwenyezi Mungu atubariki sote tuliohudhuria hapa. Mwenyezi Mungu atughufurie madhambi yetu sote. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haqqan wa sidqan, na atujalie ni katika wale watakaokuwa chini ya bendera yake siku ya Kiyama, na atujalie ni katika wale ambao kwamba wataingia katika Jannatul Firdausi biidhnillahi taala kwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, ndugu zetu, tumefurahi sana, mmetujulia leo, mmeturahisha kiasi kikubwa, na tuseme isiishie leo, Kila siku ya Ijumaa kama hii tunaiadhimisha baada ya Ijumaa kuacha kazi zetu kukusanyika tukafurahi kupitia dini. Na busatu letu hili linakusanya watu mbalimbali, wazee kwa vijana. Tunamwomba Allah siku za mbeleni atupe uwanja utakaokusanya jinsia zote. Na kuanzia siku ya leo tunasema ndo mmefungua mlango hapa, watu wanaingia, hakuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo tunasema jambo mlolifanya ni kubwa, mmesababisha tumemdhukuru Allah mpaka na jasho limetutoka. Binafsi ule wakati tunahitaja kwa wingi lafdhul jalala, Allahu ya Allahu ya Allah, ilikuwa nikisisimka nikijizuia kulia, naiona ile ladha kabisa ndani ya nafsi ya kutaja jina lake Allah. Na tusimtaje sisi Allah, tumtaje nini? Nani? Lazima sisi tumfagilie, kwa sababu yeye ametuumba sisi viumbe mpaka leo tumejitambua. Lazima turejeshe shukurani na kumuadhimisha na kumtaja. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kukushukuruni, lakini shukurani za kipekee kwa musabibu wa jambo hili, Sheikh Abubakar Sharifu. Sheikh Abubakar jana ametuambia leo uwepo wenu, nasi tulikuwa tunakusubirieni kwa hamu. Hata uko jikoni tukasema madikodiko ya wazuri, ili mzee wetu Abubakar, kwa sababu tunamheshimu sana, ni mzee wetu tunamtegemea kwa dua katika senta hii. Tukasema basi wageni wake tusiwaangushe huko, kuwekwe vya kuwekwa vya sawa sawa. Lakini pia tuko na wajomba zetu hapa, nafikiri tarika hii wanaijua sana, kwa sababu enzi za babu yetu ambaye ni baba yao ndo mambo yake, kiasi ambacho kwa hichi mlichokifanya, mama yangu mzazi amekaa kule ndani akanipa 5,000 nije nimtunze shekhe wangu Sheikh Bakari, kwa sababu anamkumbusha mbali. Shekhe pia ni muasisi wa mambo haya sana, mpaka ananiambia wakati inapigwa anamkumbuka Sheikh Kivumbi, alafu kule amekaa analia. Kwa hiyo ni vitu vimeamsha shughuli. Hapa hakuna ambaye hajayumba, hajatingishika. Na baadhi yenu mkiwatizama umri wenu wala hamfanani na mambo haya. Wengine ni wadogo kwangu kiumri, lakini mmeshika kitu kikubwa, kishikeni. Ili jua la mchana wenzetu wanahangaika, si ni magadi wa magaidi sio wanaongoza wazungu huko wamevaa vichupi na ninyi nyewe mmekusanyika katika zawia kama hii, mmeacha ghafla za dunia, tupo kwa ajili ya kumdhukuru Allah. Na Allah mwenyewe asema wala dhikrullahi akbar, dhikri ya Allah ni jambo kubwa. Na tukienda peponi inshallah, amin, ibada zote zitakoma, lakini ibada ya dhikri kule itaendelea. Wanawachuoni wanasema watu wa dunia wataondoka duniani wakiwa mafukara maskini wa kutupwa kama hawajaupata utamu wa dunia. Wakaulizwa ni upi utamu wa dunia, wakasema dhikrullah, kumtaja Allah ndani yake kuna utamu wa hali ya juu sana. Na saa nyingine kwa utamu kama huu mtu anaweza akamdhukuru Allah mpaka akaonekana anaghilibika, anatoka kwenye control. Si tunamdhania vyema wala hatusemi isipokuwa kheri kwake, bali tunasema yuko sawa, kwa sababu mtu kurahika kwa ajili ya Allah mpaka akawa kama wazimu umempanda. Haya Mtume alishawahi tusimulia kisa refu, lakini alal aqalli ni mtu alikuwa mbali huko fi ardhi falatin huko. Sheikh Bakari Sifa alitusomesha hayo kwenye riadha huko. Mtu yuko jangwani na safari, yuko juu ya kipando, mara kadondoka kwenye kipando, Mnyama akamkimbia na chakula na kila kitu, ikabidi abaki sehemu qad yaisa anir rahila, akiwa amekata tamaa na mnyama kwamba atakufa tu, mnyama akishamkimbia. Lakini ghafla yule mnyama akarudi, akamshika, akampanda. Ile furaha yake alimshukuru Allah, alisema Allahumma anta abdi, hadithi sahihi maarufu, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, vice versa. Mola nakushukuru kwa sababu wewe mja wangu, afu mimi ndo Mola wako. Lam akhta. Mtume asema akhta min shiddati alfarah, yule kwa shida ya kufurahi, sawa, mpaka amekosea. Kwa hiyo mtu akiwa anamshukuru Allah, sisi kwanza nia yake binafsi nasema natamani kama Ijumaa ijayo hii zawia iendelee. Nyewe mnasemaje? Marisela kwenye busatu ni mgumu sana kukaa, lakini leo kaingia mpaka pale katikati pale. Habari kubwa. Saa nyingine tunasema maneno makameramani wanasinzia, lakini leo kila mmoja mara apande kwenye viti, hatari. Na kameramani ambaye hajaja leo atajilaumu sana. Sheikh Yusuf kule namuona mara anahangaika na simu sijui na nini, hatari. Tumefurahi sana, nasi tunasema leo tutakufurahisheni kwa baraka, lakini siku nyingine njoeni muone, mtafurahi zaidi ya hivi vya leo inshallah. Kwa hiyo nyinyi ndugu zetu, na nikuambie tu Sheikh Abubakari, kuna dhikri moja tunaiwekaga pale baada ya Ijumaa chini kwenye TV ya Zanzibari. Sasa juzi nilivyoenda Pemba bwana, Shekhe nilikuwa nikimnong'ona hapa Pemba bwana, Wazanzibari bwana, twari kubwa dhikri, vitoto vidogo vina dhikri mpaka unachanganikiwa. Yaani hata uwe kauzu utaminya, lakini utaona mdogo mdogo mguu unacheza, mara unaona kichwa kinaenda, mara mwili huo umechukua. Hatari. Tulivyoshuka tu airport, Sheikh msafara dhikri. Tukaenda mpaka huko. Tulivyofika tu kutua dhikri, mpaka tunakaa dhikri, mpaka wakati wa chakula dhikri. Sasa tukaambiwa bwana, make kule tulienda na ngamia ambaye mimi sikusubiri, anatiwa barabarani ngamia yule, afu kunyuma dhikri kuiombea ile nchi amani. Sasa nikaambiwa atakuja shehe fulani, nikatajiwa jina, nikasema ni yule. Nikavunjwa moyo, nikaambiwa wale wanapatikana Unguja. Basi nikasema siku moja nitawatafuta waje wachimbe hapa. Yaani nilikuwa nataka ninyanyue simu leo, shehe kawaita, eti Sheikh Abubakar anafanya kuniambia shekhe waje kesho. Hili si jambo la kuuliza, sisi ni watu wa dhikri hapa, sisi ni watu wa dhikri. Kwa hiyo tujeni kwa mara nyingine na nyingine. Shukrani za pekee kwa mzee wetu Abubakar, na Sheikh Abubakar ndio fundi wetu wa mambo ya dhikri. Haya mambo ya dhikri na kutubu zake, huwa tukienda sehemu tukipewa kutabaruku kidogo tunamtanguliza yeye. Tulienda Tanga pale Kizara siku moja, tukakuta kina Abdul Hanafi wanapiga vitu vya hatari. Mzee akasema usinitanie, akaingia kati. Klipu kama ile ilikuwa irushwa, lakini kuna maneno ya ugomvi niliyasema nikaogopa. Na mimi radi naogopa radi mtu wake huyu hapa Sheikh Shafi. Habari nzito. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumefurahi kwa kiasi kikubwa sana. Hitimisho, tupate kusali alafu tupate baraka na dua za shekhe letu hapa. Hitimisho ni taaluma ndogo tu, taaluma ya rangi na faida zake. Wajua ni muhimu sana sisi kusoma sayansi ya mambo mengi kabisa. Katika sayansi tutavuna mengi. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha. Jua ni sayari kubwa ambayo dunia inaingia mara tano.
Na jua linatoa miangaza mikali ambayo ikifika kwa binadamu sote tunakufa. Lakini Allah kaweka vitu vya kuzuia ule mwanga ambavyo vikikamatwa vinatoa mwanga ambao kwetu sisi una vitamin C na D, tunapata salama. Kanyanyua mawingu, basi wingu dogo tu likiyeyushwa ndo tunapata maji yake. Lakini Allah angeamrisha mawingu yote yale yakashuka, tungehiliki pia sote. Lakini ameyashikilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika binadamu tulivyoumbwa, binadamu tuna mgawanyiko wa sifa nne. Kuna sifa ya sanguine, melancholic na phlegmatic. Sifa hizi ni sifa za binadamu, na kila binadamu ana moja ya sifa yake. Mfano, sanguine ni mtu ambaye reality yake anapenda kuongea sana, anapenda kuongea na akiongea haongei kidogo. Hata ukimpa dakika 5 basi yeye 50 ahesabia. Mtu sanguine pia anapenda watu kuliko hata kazi. Akiingia ofisini kama yuko Tigo Pesa pale, dakika 2 tu kama haoni watu, anafunga ofisi, anaenda kutafuta watu kupiga story. Ukifika wewe mwenye Tigo Pesa, mume anayeongea na mikono ndio yule mke ukimgusa kiambia nitakupiga, naye anamka na mwiko, nguse, kwani mimi sina mikono? Ujue hichi kisanguini hichi. Mtu sanguini uongozi hauwezi, eh? Ukimweka sehemu aongoze, bado atahitajia naye awekewe kiongozi wa kumcontrol. Utampanga hapa kwamba bwana tunakuweka wewe ndio uwe muadhini au ndio imamu hapa, basi kuja kuswalisha mpaka mumtafute imamu yuko wapi? Kaenda mpirani. Ah, bwana kumbe mmemweka imamu sanguini. Wapo hao hawapo? Lakini mtu sanguini vitu vyake varuvaru, vitu vyake si msafi hasa. Akivaa nguo inapasi katambike, akifunga vifungo sawasawa, mshukuru Mungu, utaona ni mheshimiwa, lakini unakuta chesti chote kiko nje. Bwana wewe unaenda kuongea na kamera, aweza akatoka huko zipo hajafunga hivyo. Naenda nyumbani kwake sasa, hasa awe mwanamke, vyombo kabatini unaanza kukutana navyo mlangoni, kukutana na masufuria na miko na nini. Huyu ni sanguine. Lakini melancholic yupo kinyume wa hayo yote. Melancholic yeye anapenda kazi kuliko watu. Waweza ukakuta ipo kwenye kituo hamna watu, lakini kajifungia ndani, utafikiri hamna mtu. Melancholic ana hisia za ndani, hata akikasirika ni vigumu sana kumgundua mtu melancholic, sawa eh? Anahifadhi jambo moyoni, na huyu ndo hatari zaidi. Na melancholic uongozi anauweza sana. Anaweza akapewa amri na bosi akamwajibisha mpaka mke wa bosi, akamwajibisha mpaka bosi mwenye, bwana bosi kasema huyu atoke, ambia akalete ijaza kwake, la sivyo mwambie aje mwenyewe na angalia utaratibu wa kazi. Lakini melancholic ni mtu smart, msafi. Ukienda kwake pale utakuta viatu visafi sehemu yake, nguo chafu sehemu yake, nguo safi sehemu yake, madaftari sehemu yake. Huyu hujui ni mtu melancholic, ni mtu melancholic, na uongozi anauweza. Ndio maana mnashauriwa katika ndoa, ili ndoa iwe na balance. Ukijijua mimi sifa yangu ni sanguine, basi mtafute melancholic. Lakini mkiwa nyote masanguini, baba sanguini, mama sanguini, alafu mkazaa na katoto kasanguini, hiyo nyumba itawaka moto hiyo. Tumefahamiana vizuri? Mtu akiwa sanguine siku ya kwanza akija tu hapa aulizwi, lazima atajua huyu ni Sheikh Shafi, huyu ni Sheikh Uthmani, huyu ni Sheikh Bakari Sifa, atajua. Hatambulishwi. Maka akija, mwanangu vipi, poa, uko sawa lakini dua zako shekhe, wewe nani? Ah, Sheikh Shafi anakuonaga wewe. Ah, wewe hatari. Huyo sanguine.
Kama mshipa haya umemkatika kidogo. Lakini mtu mirankol anakuja kumuulizia Sheikh Othman kimya, ata kwanza na akiuliza dakika ya mwisho, Sheikh samahani, Sheikh Othman naweza kumuona? Samahani, nikuiti baadaye baadaye, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Anajikubali sana. Na mtu mirankol kama mfano ni mume, ukimuudhi mtu mirankol huwa kwa sababu ana hisia za ndani, ajibu, hana action, ye kununa. Baba nikuletee chakula, ukuta kuangalia tu. Baba utakula, kuangalia tu. Haya, kama hauli, unakuta huyo anatoka nje aenda kuchukua viazi vyake anakula, kuwekee maji ya kuoga na kuangalia tu, asemi. Yuko serious sana. Sasa hali hizi zipo, lakini hali hizi zipo mpaka katika maumbile ya rangi, alwanun, rangi pia. Na hii ni sayansi na huu ni uvumbuzi pia. Katika rangi kuna ishara. Tunafadhilisha rangi ya kwanza, rangi nyeupe. Mwajua siku ya Ijumaa ni siku ya kuvaa nguo nyeupe. Zamani mmoja wa ahali yangu kidogo amesoma soma kidogo, siku moja nilivaa kanzu ya rangi naenda kutoa hutuba, akanambia siku ya Ijumaa bwana, nimependelewa nguo nyeupe bwana, vaa nguo nyeupe. Tunaona hata hija kule nguo nyeupe, na hata hapa katika zawia yetu tunaambiana jamanini, Ijumaa tujitahidini tupige nguo nyeupe. Nguo nyeupe kwanza inamkubali mtu hatari, lakini nguo nyeupe ni ishara ya ukubwa, ni ishara ya usafi wa roho na usafi wa mwili. Unajua kuna baadhi ya watu wasiokuwa wasafi nguo nyeupe hawaziwezi, ndivyo sivyo? Kwambia huyu mnunulie nguo, huyu hawezi, huyu hawezi. Lakini nguo nyeupe kiafya inapunguza au inaondosha kabisa hasira. Ni nguo ambayo ina control hasira. Ndio maana kwenye zile huduma kama mahospitalini au kama mahotelini huwa wanatandika mara nyingi mashuka meupe. Basi kwa wale wanaolala itikafu msikitini pia haijajuzishwa kuingia msikitini na mashuka ya rangi rangi. Yaani wewe ukienda na mshuka wa rangi rangi umechelewa, we bado wakuja new come. Lakini mashuka meupe. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii inapunguza ghadhab na hasira. Lakini tukija nguo nyingine au rangi nyingine ya bluu pamoja na kijani, japo kijani ina mambo mengi zaidi. Sayyidina Jibril mbawa zake ni za kijani, lakini pepo imenakshiwa na kijani. Lakini watu wa tarika mmeona mambo haya. Oh. Hii inapunguza stress katika afya ya mwili. Rangi hii inapunguza stress. Ndio maana mtu utamkuta akiwa na stress nyingi anakimbilia baharini, akaona ile blue ile ya bahari, anapona, stress zinashuka. Tunapendeza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake pia anatujalia kupata afya za miili yetu. Si kila rangi tu unaamiliana nayo, kila rangi ina sehemu yake. Wajua kuna baadhi ya rangi ukizipaka kama kahawia ndani ya nyumba zinaamsha hisia na moto, mnakuta kila saa ngumi humo ndani mwanzo mwisho, hamuelewani, zinatafuranisha nafsi. Lakini rangi nyingine ni rangi ya manjano, gold, dhahabu. Hii ni rangi ya ukubwa, ni rangi ya baraka. Tunaona hata hina ni gold. Sayyidina Abubakar ni Siddiq alikuwa akipaka hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Bani Israeli wachinje ng'ombe wa njano. Nani ashai kumuona ng'ombe wa njano? Yaani huyo ukimuona mkimbilie. Tanga kwetu nasikia alionekanaga ng'ombe wa manjano.
Baqaratun safra, ng'ombe wa njano. Rangi ya njano ni rangi watu ambao mara nyingi hata wakienda kufanya jambo, kupata biashara kubwa, huwa wanatumia kwa sababu ni rangi ya kifalme. Ndio maana vyombo vya manjano, sahani za manjano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la taakulu fi aniyati dhahabi wal fidda. Hivi kwa sasa hivi tusitumie, tutaenda kutumia peponi. Peponi kuna goldi sahani zake na madini ya njano. Madini ya njano anatakiwa pia mwanamke avae sana bangili za njano, kwa sababu kwa ule unjano wake pia unalainisha mwili, ili mwanamke awe laini laini. Mwanaume asivae vitu hivyo, kwa sababu akivaa anakuwa laini laini, na hili ni tatizo. Mwanamke ndio takiwa anunuliwe, mnunulie mke wako dhahabu avae kwa wingi kabisa. Lakini tumalize na rangi mbili kutokamana na wakati wetu. Rangi nyingine ya hatari ni rangi nyekundu. Japo wapenzi wapenda nao hutumiana makopa yale ambayo ni mekundu. Rangi nyekundu ni rangi ya udongo, ni rangi ya binadamu, ni rangi ya damu, ni rangi ya hatari, ufalme wa uuaji. Ndio maana hata zile huduma, mfano magari manini ambayo yanafanya huduma ya kuokoa vitu kama vifo, wekwa rangi nyekundu kama fire. Ushawahi kuiona fire nyeusi? Magari ya fire yana rangi gani yale? Nyekundu. Lakini rangi ya dhahabu inachangamsha akili. Ndio maana utakuta hata baadhi ya magari ya shule rangi njano, njano, njano. Sasa hivi ukishaanza kubeba watoto tu utaambiwa paka rangi ya manjano. Rangi nyeusi ni ufalme wa giza. Hii rangi ya njano hii, ndio maana kuna baadhi ya watu huandika mazafarani kwa njano. Pia ina siri ya kuteketeza mambo ya kichawi, mambo ya giza. Ama wachawi wenyewe wanapenda sana hii rangi nyeusi. Hii rangi nyeusi utamkuta mganga ana kitambaa chekundu, sawa cheupe na kipi? Cheusi. Kwa wasiojua anasema hao waganga wanajipromoti tu basi. Wanajipromoti kutishatisha, haya si malemba Kariakoo. Hapana bwana. Majini yao ndo wanawaamrisha wafanye. Hata kama kujipromoti ndo wote wafanane, kuna kitu nyuma yake. Alhamdulillah. Sasa kupitia jambo hili, rangi nyeusi ukiipaka ndani chumba cha kulala, nyumba nyeusi, hiyo nyumba inanyanyaswa sana na wachawi. Usiku utasikia vishindo, watoto kushtuka shtuka. Sisemi kwa sababu Sheikh Nasoro kavaa kofia nyeusi, sisemi hivyo. Na pia wake zetu wanavaa baibui nyeusi. Sasa pia tuna magari meusi, sawa? Utakuta karibia falme zote au nchi zote magari ya Ikulu yanakuwa meusi, sawa? Niseme siseme? Pia ukiwa umekuwa na gari nyeusi na vitu kama hivyo, kwa mazingira fulani pia hawakuwezi. Ina maana zile gari zile hasadi zao zina panchi. Utakuta zile gari za wakubwa wakubwa zile nyeusi wanadunda wachawi, wanafeli, nguvu za giza zinadunda. Rangi ni nzuri, lakini ndio maana unaambiwa kuna rangi zenye utambulisho wa kike, kuna utambulisho wa kiume. Unaambiwa hiyo pinki usivae shekhe, hii rangi ya wanawake hii, japo suruali ya kiume, na ukivaa watakushangaa kweli. Tumeelewana? Kwa hiyo rangi ni utambulisho, lakini zina mvuto pia na business na biashara. Utakuta sehemu ili biashara iwe vizuri wanapaka rangi nzuri, lakini majumba utakuta mtu ni tajiri mkubwa, lakini anaambiwa na injinia ndani, bwana, itakiwa ipakwe rangi nyeupe.
Hapana, rangi nyeupe watoto wachafu, ambia hapana. Hii itapunguza stress, lakini hii hapa itashusha hasira. Sasa unakuta kuna baadhi ya rangi ukivaa kama una nuksi vile, unafuatwa fuatwa na wadudu, unafuatwa na mbwa, unafuatwa na kadha wa kadhaa. Sasa hii rangi nyeusi hii tunaweka kituo hapa, nitaka tuje kuijadili kwa nini washirikina wanatembea sana usiku, lakini kwa nini wanapenda vitu vyeusi. Ndio maana katika uchawi uko wa sampuli nyingi, lakini wanaogopa uchawi mweusi. Uchawi mweusi. Na miti ile sharti ichomwe iwe myeusi. Iwe myeusi. Kwa hiyo zawadi ya leo ya Busat, kwa sababu muda umekwenda, Busatu lijalo tunataka kuchambua rangi 24 na kila rangi na faida zake. Unajua kuna baadhi umejifananiza na vitu ambavyo majini wanapenda sana kukufuatilia, mizimu inafuata kufuatilia sana, hasadi zinakufuatilia sana. Unajua mtu akitokea ile appearance pia macho yanamtizamaje? So macho yana nguvu sana. Kwa hiyo tusiwe tunaendaenda tu, kila kitu kina maana yake, na hatujapewa limit kwamba sasa nisivae hivi, lakini at least kuna vitu vinaleta bahati yake kidogo. Lakini alhasir, kupendeza kunaweza kukakupata na jicho kubwa na ushalipata, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hata ukivaa nguo mpya sharti ufanye dua mapema. Yeye katusisitiza nguo nyeupe, lakini ishaonekana ameenda vitani akapiga na kitambaa cheusi, kilemba cheusi, kilemba cheusi, yeye na masahaba zake weupe weupe mwanzo mwisho, weupe mwanzo mwisho. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamefitinika kutokamana na rangi, na rangi zimetajwa sehemu nyingi sana ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, kwa manufaa yake mbalimbali. Na sisi tunahisi na kujua vitu kupitia rangi, na ndio maana kuna baadhi ya rangi huwezi kuzikuta kwenye magari kabisa, wala kwenye nyumba uzikuti kabisa. Wataalamu waliobobea ilmu hizi za rangi, wewe ukiona gari la njano, njano imekolea barabarani, watu wote wanashangaa, rangi ya nyumba bwana. Gari nzuri V8 lakini ikiwa nyekundu ti, mwingine apande asema panda uone, mvua ikija unapigwa na radi, na radi kweli inapiga. Si mnaonaga nguo nyekundu na radi havipatani, si mshaelewa eh? Rangi, rangi. Sasa lazima tupeane faida, nyumba zetu tupake rangi gani? Hiyo moja. Pili, lazima tupate visomo na dua ambazo zimetupata, hasa hizi hasadi, nazo zina sampuli mbalimbali mbali. Kwa hiyo kwa kukomea maneno, watu ambao mpo online kwa dua mbalimbali na dawa mbalimbali, karibuni sana. Tumeenda Pemba huko, tumefanya sana visomo. Unajua Zanzibari, Pemba na Unguja na Mombasa ni nchi zinashambuliwa sana na mashetani, wanashambuliwa hadith wala haraj. Lakini pia rangi zimewaponza, hasa watoto wa kike. Hajui stara, hajui pa kupaka lipustiki. Lipustiki inaonekana na dunia nzima. Huyu anaitwa Baraka, na haya makosa. Wanawake wako aina 10 au 15 wabaya: Shaddaka, Hanana, Anana, Manana, Mutabahia. Lakini kuna anaitwa Albaraka ambaye anajiremba akitoka nje ya nyumba, na hili ni tatizo. Unakuta wanja umepigwa rangi hiyo, lipostiki imepigwa rangi hiyo, nywele zina rangi yake, kapiga nguo zinambana zina rangi tofauti, kapigwa hasadi, si hasadi na jini katua mle. Kwa kuna wengine kwa ajili ya kujirembesha rangi zao zikaenda kuonekana pasipofaa, wamevaliwa na vitu vinawaendesha. Kila unayemgusa anapiga kelele, na hasa hasa sehemu za visiwa zilizozungukwa na maji. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kupitia jambo hili lazima tusaidiane, lazima dua ziende, na kila kinachosababisha kuleta matatizo lazima tukitengenezee mazingira. Lakini haya yote ni kwa sababu ya kuzawa Mtume Muhammad. Na baada ya hapo Itakiwa tuswali sala ya alasri, kwa sababu iko hadithi, man taraka salatu alasri batalat a'maluhu au amaluhu, anayeacha sala ya alasri yameporomoka matendo yake. Katika sala nzito salatul asri, hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Na huu ni muda wa alasri, na tukisha sala asri insha Allah tupateni baraka ya chakula. Baada ya kuyasema hayo, Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama. Allahumma la tad'a lana min maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman ghamman illa farajta, wala aiban illa satarta, wala asiran illa yasarta, wala maridan illa shafaita, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana fiha salah illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma ajib du'aana wa aslih ahwalana. Allahumma aslih lana dhata bainina wa alif baina qulubina kama alafta baina al-Aws wal Khazraj wa alafta baina al-muhajirin wal ansar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.